Yes guys, nataka nimenunua vitu hapa kidogo, nataka ni bless nao au wazee ambao wameonyesha ukarimu wao, na hata huyu mwingine mi sioni hakuna haja, hakuna, tunataka kuwa hata yeye aibike na kitu ambacho alifanya. So guys, hivyo wacha niingie tuone, na wametoka wako ndani maybe, wacha niangalie kama tunaweza nini hapa. Nimewabaia vitu hapa kidogo, at least waingie nayo kwa nyumba. So wacha tuone. Aha. Wacha tu nini, kwani wameenda wapi? Wameenda ndani? Ah, yes bro, bado ni kung'ang'ana. Mi nimefika kwa duka na nime wa bless tu na kitu kidogo.
Kweli.
Yes brother, hata jina yenu nimesahau wote, hakuna mwenye naweza kumbuka jina yake.
Thank you sana.
Yes, wewe ulisema unaitwa
Mimi naitwa Wycliffe Agevi.
Wycliffe Agevi, ulisema unatoka Western.
Natoka pande ya Western.
Western. Huyu alikuwa anatoka Kitui.
Naitwa Francis Mutuku kutoka hapa Thika.
Kutoka hapa Thika, lakini kwenu ni wapi?
Kwetu ni hapa Kilimambogo.
Kilimambogo. Oh, sawa bro, wewe?
Mutuku.
Oh, wewe pia ni Mtuko?
Eh,
Na huyu pia ni Mtuko? Oh. Sawa sawa, lakini Mtuko roho yenu ndio tofauti. Otherwise mimi nimefurahia kwa maana mimi venye niliwaambia, mi naitwa Mark, nafanya charity social test, najaribu kutafuta watu. So hapa kidogo nimejaribu kwanza, nataka tukule kwa pamoja. Yes, nataka tukule kwa pamoja. Gawia tu, mimi sina ubaguzi. Hata kama Mtuko alikataa kunipea kazi, bro, nitamrudishia 30 bob yake. Amenipea 30 bob. I'm so much grateful. Unapenda kitu ambacho uko nayo, si ndio? Hakuna kitu yenye ile tu, kama hata ingekuwa 10 wagawie tu wako watu wakule, watu wakule. Najua ni kazi kuna siku nilikuwa nafanyanga kazi kama hizi.
Nilikuwa nakwambia bana, huyu jamaa ako sawa.
Yes, yes, ndio hii.
Aha.
Ehe, ya, ndio hiyo.
Asante asante bro.
Yes. Ah, Mtuko hata wewe bado tu nitakunini. Nataka tu uone mkono wa Bwana, ndio sasa wewe utaamua which part are you going to play. Ukiwa katika bado safari hii ya dunia, utafanya kazi gani? Utafanyia Mungu ama utafanyia dunia? Naona? Yes, tunaelewa saa zingine maisha hutusukuma. Yes,
Hapo nimeona nimekosea sana lakini nisamehe, lakini wewe nisamehe, Mungu nisamehe.
Amen.
Eh, yeah.
Yes, asante sana. Kama umeshaona kuwa umekosea, hujakosa mbele yangu, lakini maybe umekosea nani? Mungu. Na Mungu afanye nini? Atakusamea. By the way, kitu yenye ambayo ilifanya nifike kaa kufikia kuona pahali ambao kuna mjengo na nikuje na staff kama hii. Nilipokuwa hapo mdogo nilikuwa natafutanga kazi na saa zingine ukiendanga pahali unapata watu wengine, unapata mtu umesaka pahali from asubuhi, mtu anakuambia kuwa hakuna kazi, na saa hizo saa 5 imesaelekea. So nilikuwa nataka kuona kama hiyo moyo yenye ilikuwa wakati ule bado uko wakati huu, naona. So kwa kweli nimeona kuwa najua hata kama tumepata kama ni nini, lakini bado tunasema kuwa hata wewe umeona mkono wa Bwana na umebadilika. Iwapo utabadilika ya ukweli, usibadilike kwa sasa, lakini ubadilike ya ukweli. Nimeona ni wa bless kila mmoja Mungu atawa bless more than yenye ningewa bless. Najua Mungu atawaonekania.
Ndugu bana, mimi nitashukuru sana bwana. Hata unajua hii job bana, asante sana ndugu.
Yes, asante, asante, asante sana.
Poa sana. Na nilikuwa nimeona tu wazee bana. Eh, pole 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 pole.
Haina shida bro, haina shida. Hiyo ni neema ya Bwana, si mimi.
Kweli.
Hata mimi sikujua nitakutana na nyinyi.
Sasa bana
Yes, nimeamua kila mmoja, hata Mtuko.
eh,
Hiyo ni neema ya Bwana.
ya Mungu ya Mungu.
Siwezi sitaki nichukue hiyo kwa maana mimi niko na ile roho. Naona na hiyo roho sitaki kuwa mabaya usirudishe na mabaya. Mabaya jibu na mazuri. Najua kutokea hapa unaenda kubadilisha maisha ya watu wengine, si ndio? Wacha tupee huyu rafiki yetu pia. Yes.
Nashukuru sana.
Amen. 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 Yes. So nataka pia mkiingia pale at least mkikuja asubuhi mkunywe kachai, na nimeamua kuwapea kila mmoja.
Eh, Mungu anakubariki. Asante sana. Eh, sasa hata mama unajua hata leo nimelipwa pesa ngapi?
Yes.
Sasa nimepata unga bana na hata sijalipwa Sijui hata ni kidogo bana.
Sasa hiyo weka akiba. Unaona hiyo yenye utakuwa umenini, wekea akiba, eh?
Kweli kabisa, asante sana.
Kabisa. Asante.
Shukrani.
Yes. Aha. Nataka hapa hata wewe pate kilo yako.
Nimeshukuru sana.
Yes.
Nimeshukuru sana.
Yes.
Nilikuwa nimehangaika, nitaenda na nini?
Yes. Yes. Ni neema ya Bwana, si mimi. Mimi ninatembea tu, lakini Mungu hujibu maombi. Yes, najua kila mmoja wenu maybe kuna mtu ambaye alikuwa ameomba Mungu wake wakati ambapo alikuwa anakuja kazini. Huyo mwenye aliomba huyo Mungu wake, Mungu amemjibu, na pia kutokana na wote huyo mmoja, wengine pia wamebarikiwa. So that is what I've decided to do. Yes bro, nilikwambia mimi sijibu mabaya. Yes.
Asante sana, shukrani.
Yes.
Maana kuweka tu tunaweza tunaweza kuwa baadaye kumaliza kazi, si ndio?
Ni aje bro? Kwa salama? Sawa. Sasa hiyo mnaweza weka hapo ndani.
Tumeshukuru.
Yes.
Tumeshukuru sana ndugu.
Yes.
Kwa Mungu na akusaidie sana.
So guys, sisi kama Team Charity, what do we do?
Ndio.
We change lives. And our slogan is transforming the lives. Wacha watu warudi kwa Bwana. Yes. Mzee Mutuku alikuwa amepotoka kidogo, lakini ameona mkono wa Bwana. Anasema kuanzia leo, hata akifika, hata upate mtoto barabarani, hata akiitisha nini, jaribu kumfanyia nini, jaribu kumpea hata ile kidogo yenye uko nacho, kwa maana unaona 30 bob. By the way, nataka nikurudishie 30 bob yako, sitaki niitoe.
Kule ndio amejitolea.
Ah, ieleza amekuwa amejitolea roho safi, lakini 30 bob imejibu maombi, si ndio? So I like it, I like it, I like it. Wacha Mungu awabariki na Mungu azidi kuwabariki na kwa ile ukarimu.
Asante sana. Na sisi hatukujua wote uko hivyo bana. Na wewe
So najua kuwa kuna wale ambao wameongea juu ya mambo ya vitu vifaa vya kufanya kazi. Very soon nitawaletea. Yes, umesema mwingine amesema mambo ya biashara. Yes, biashara si lazima uanze na ile pesa mingi. Wacha nikuambie bro, si lazima. Yes, biashara unaweza anza hata kama unaona hiyo ya mboga, hata ngiri moja ukipata, wacha bibi akiwa anakata mboga pale, unaona, na wewe ukuje kwa hii kazi yako ya kawaida, unaona. So ukirudi kwa nyumba at least unaweza pata kitu mmejiinua nayo. Kwa hizo vifaa vya nini, mtaniambia ni nini na nini na nini.
Pande ya ujenzi ni mimi nilikuwa nimeuliza kama ingewezekana kuna hizi vifaa kama kuna moja inaitwa kabiro, kitu ya muhimu sana hiyo, na kuna steel na kuna chuma laini.
Kabiro. Oh.
Utu hizo nikipata hizi zingine naweza ku
Na umewahi ulizia bei yao? Bei Kabiro ni pesa ngapi?
Tunajua kwa sababu ni vitu tunatumia kwa jua kali hapa. Kabiro kuna 1200, alafu hizo ndio vitu za bei ya juu sana. Kuna kabiro hiyo 1200, kuna nyundo ya 600 hii ya Mason, alafu kuna nyundo ya kung'oa msumari hiyo ni ya 600 pia. Na kuna chuma laini.
Oh, chuma laini hiyo pia ni 600.
Kuna chuma fulani inatumika kwa plasta.
So kwa ujumla hiyo ni kitu inaweza kuja ngiri 9 ama 8.
Kitu kama ngiri 9 ama 8.
Ni sawa. Aha. Ni the same same na wewe. Wewe ulikuwa umesema biashara
Mimi nilikuwa nimesema nikipata tu kwa biashara.
Iko sawa.
Hata kama ni wife nimwekee hapo.
Oh, unakaa wapi wewe?
Nakaa tu hapa Kiganjo.
Kiganjo na wapi?
Kwa sahii hapa Burudika. Hivi kona tu.
Leo ni siku gani?
Leo ni Jumamosi.
Uko na imani kuwa inaweza kuwa?
Niko na imani.
Uko na imani?
Ya Yesu.
So leo ni Jumamosi. Wacha nikuwekee biashara ya huyo bibi. Wewe uende utengeneze, utachukua namba yangu. Enda tengeneza kitanda, uende identify penye unataka hiyo kazi ifanywe. Then ukisha identify, then utanipigia simu na hiyo ya mboga na hiyo ya nini kidogo, niko sure shilingi 1500 iwezi nishinda, na tutanini na uweke biashara hapo. Na unapokuwa ukiweka hiyo biashara, kumbuka kuwa kuna Mark Charity, kuna Mark Charity na usaidie watu wengine.
Ndio, ndio.
Bro wewe hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo hivyo.
Sawa sawa guys, sawa sawa guys. Then mnajua ujenzi kabisa
Kabisa, hii ndio kazi tunafanya.
hiyo kazi fans, whoever is having any construction form, any form of construction, maybe ni hii mambo ya nyumba, kujenga nyumba, these guys are ready, wako hapo. Na ukiona hiyo ukarimu yao, hatuwezi sema Mutuku amefanya vibaya, alikuwa anajiexpress vile binadamu anaweza jiexpress, but Mutuku, nataka uchange from that behavior, ukuwe mtu mzuri juu umeona mkono wa Bwana.
Kabisa.
Then najua kuwa Iwapo mtu atakuwa anaweza toa kazi, kwa maana hata kazi akitoa aseme kuwa kuna ujenzi pahali, muende huko, ameprovide nyumba, hata kama iko Kikuyuni, hata kama iko Murang'a, mtakuwa mnaenda as long as mnaweza pata pahali pa kufanya kazi, si ndio? So guys, mimi nimefikia hapo, na tunaomba kuwa watu waombe kwa pamoja, na tunaomba tuinuke pamoja sisi kama team Mark Charity. I think from there we can end it there.